Mimi ni mama yake, nashukuru vile mmekuja. Mungu awabariki sana.
We watu wangu, nakwambia huyu mama wa Kanyari na ni pasta ametusiwa na Wakenya mpaka nikashangaa, Wakenya hawaogopi laana nini? Eish, Wakenya manze. Guys, hebu niwasomee hizi comments muone vile, yani mpaka wanamuita conman, wanamuita majina yote, wanamuita majina chafu. Guy, hebu niwasomee muone. We, wadau ametoa nini kwa matiti? Nini hiyo ametoa kwa matiti? The famous prophetess Lucy Nduta. Nasikia ni sister ya Mama Lucy Natasha. Ametoa nini kwa matiti? Mungu wangu, anatoa nini? Hiyo ni uchawi inatolewa kwa matiti. Family ya conmanship. Watch closely hiyo changa. Yaani hii familia ya wakora using the word of God. Ametoa dawa ya kupulizia watu wakae confused. Ametoa nini kwa makwapa ama nimeona vitu zangu? Huyu ndio aliambia Betty that she will make sure ameaibika kabisa. Aliambia Betty Bayo hana maana kwake aende. Ametoa zile chupa za washosho za tumbako ama. Kanyari wasipatiwa hawa watoto wataribuka. Huyu ndio alichukia Betty na sasa wanataka watoto wake. Mtoto wa nyoka ni nyoka, well trained. Ametoa uchawi, si ndio? Kumbe nyanya aliachana na mikorogo. Huyu ndio aliambia Betty aende, hakuna kitu anawasaidia nayo. Zile enzi before Lucy ashikwe alikuwa anaponya kila aina ya magonjwa. Ni nini hiyo ametoa hapo ndani? Next, Kifotash akuwe ready, hata poa make, hata pewa mic, hata hai. Hiyo ametoa nini kwa matiti na alijua anaonekana kwa TV ukweli. Guy, kama huyu ndio mama, huwacha tu. Yes, wote kwa hiyo familia wote ni mapasta manze. Lakini nitawaambia kitu, acheni nimalize kuwasomea comments. Hiyo ni nini ametoa kwa matiti? We, wacha pakai, what did I just see? Hawa wote ni wakora wanono. Betty hata alikuwa amejaribu cause I can't tolerate mimi. Jehovah Witness anatoa uchawi kwa matiti. Umeona hiyo? Niambieni ni nini yake ametoa kwa manyonyo. Huyu ni mwenye alikuwa anaponya ukimwi. Ni nini hiyo ametoa kwa nyonyo? Nyinyi hamjaona kitu ametoa kwa matiti. Watu wa super glue wako hapa. Wanafanya si uongo. Aliacha kuitwa Prophetess. Na Baba Kanyari ako wapi? God reveal everything, feel free. Con? Nini hiyo ametoa ndani ya kanisa? Mimi yangu ni mshangao tu we. Ametoa pesa kwani hamna macho? Dawa ya kulevya huyu hapana. Adume wira. Mchawi huyu. Mambo ni mengi. Ni nini hiyo Yesu? Huyu ndio alikuwa anaponya AIDS wenye aliponya mikono juu. Ni nini hiyo ametoa kwa matiti? Murogi kama watoto wake. Woi, anatoa nini hiyo? Kaa chini umeshukuru. Uwi ithitos manenos. Huyu sasa ndiye OG, yaani mama yao. Alianza kutapeli watu before Kanyari. She passed the mantle to the sons. Dangerous family this one. Haya, naona comments zimefichwa, acha nizifungue. Kitambaa ya black. Betty said in an interview, your son is a womanizer. In addition, you used to tell her that the ladies Kanyari is using badly, they are adding money to his so-called ministry.
Now you are all fighting for the kids. What a generation. Did you know Kanyari's mother is the sister to Reverend Natasha's mother, her whole con family? The way she is doing her mouth kama mchawi, na ni nini hiyo ametoa kwa matiti? She conned many in the name of God. Kwani mamake ako na huzuni na vile alikuwa anachukia Betty? Huyu mama Kanyari Duta miaka ya Moi alikuwa famous sana na kudanganya watu wa aid atawaponya hadi akafungwa 10 years. Hapo ndipo Kanyari aliwachiwa kazi ya kudanganya washirika na 310 hadi Jicho Pevu akatoa hiyo siri. Ala. Oh, wewe ndio Betty alituambia ulisema utamwanika online, si ndio? Huyu madhi macho yaani anakaanga suspicious wherever she is. Hakuna kutulia, ni kama husema naweza kula chuma anytime. Mungu si adhumani. God is not mocked. Whatever you sow you harvest. Munauliza anatoa nini kwa matiti, kwani hamuoni vile amefanya mdomo akitoa hizo vitu zake? Black head scarf. Hicho kitu ametoa kwa matiti. Huyu hata hajui watu wako huku kwa nini, ama alikuja introduction, hajui Betty amekufa. Vile wanawake wanang'ang'ania kuolewa kwa hii familia. Huyu mama ni mchawi, ni nini hiyo ametoa kwa manyonyo? You hated Betty and ulichangia yeye kukosana na Betty. Nyinyi mnauliza ametoa nini? Nitampiga bunde nyinyi. Huyu aliona siku mrefu during Mama Lucy time. She went personally to ensure amerushwa ndani. We? So guys, what do you think about it? We? Mimi sijawahi ona watu wakitusi pastor, hawaogopi laana. I personally, mimi sitaongea, lakini mimi sijui hizo maskando. Ile yenye najua tu ni ya Kanyari. Sasa maybe hiyo time maybe mimi nilikuwa mdogo ama maybe sikuwa online we. Kwa hivyo huyu mama alikuwa anakoni watu, anawaambia anawa nini? Alikuwa anaambia watu atawaponya hiyo inaitwa aje HIV AIDS. Alafu watu wanatoa pesa ama. Kwa hivyo mnasema after that ndio aliachia Kanyari hii. Oh. Anyway, Mungu akitusaidia. Sasa hizi ni gani? We? Kwa hivyo na hiyo familia yote si nilisikia ni ya nini? Hey, enyewe mambo ni mengi, masaa ndio machache watu wangu.